Chekeleni tupunge mkono kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Chekeleni safi. Nikisema jambo la mama, sema jambo letu. Jambo la mama, jambo la mama. Mheshimiwa Rais, mimi sina maneno mengi sana ya kusema, itoshe tu kusema asiyeshukuru watu hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Sisi kama Wizara ya Maji kutupa ushirikiano katika kuhakikisha Watanzania waishio mijini na vijijini wanapata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Rais, katika kipindi chako cha miezi 6 tumekuelewa, tumekutambua kwamba serikali ya awamu ya 6 ni serikali ya vitendo na matokeo. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Nataka niweke ahadi mbele yako Mheshimiwa Rais katika jimbo hili. Mimi Juma Aweso pamoja na timu yangu ya wizara hatutakuwa kikwazo kwa wananchi wa Arumeru kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Rais na ndugu zangu wa Chekereni na Arumeru na wana Arusha, kuona ni kuamini. Mheshimiwa Rais, miaka ya nyuma hali ya maji ilikuwa ni mbaya sana katika hili jiji la Arusha na maeneo mengine. Ni dhati ya moyo kabisa kuona bilioni 520 ziwekeze katika jiji hili la Arusha na maeneo ya Arumeru. Piga makofi mengi sana. Tunaposema bilioni 520 zije kuwekezwa hapa, Mheshimiwa Rais, bajeti ya wizara yetu ya maji miaka yote ni bilioni 520 hadi bilioni 600. Lakini kwa dhati yako ya moyo kabisa ukasema zote zende zikawekezwe katika jiji hili la Arusha. Hivi nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Mheshimiwa Rais, mradi huu mahitaji yake ni lita milioni 109 jiji lizima, zaidi ya wananchi milioni 1 na zaidi watanufaika. Lakini uwezo wa mradi huu ni lita milioni 200. Haya ni maji ni mengi sana. Ni jukumu letu ni kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji safi na salama. Na Mheshimiwa Rais, utekelezaji wa mradi huu ni wa namna ya kipekee kabisa. Miradi mingi ilikuwa ikitekelezwa inafika mpaka 90% watu hawapati maji. Maelekezo ambayo tumeyatoa hapa kabla ya mradi kukamilika watu wanufaika na maji. Na sasa hivi tulitoka 40%, sasa hivi tuna 65%. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais. Watu wameanza kuyatumia maji, na sasa tulikuja hapa kwa maelekezo yako ni kuhakikisha serikali hii inakuwa na matokeo. Hiki ni kituo cha 5 cha usukumaji maji. Tuna visima ambavyo tumechimba Mbuguni pamoja na maji moto. Maelekezo mpaka mwezi wa 12 mwaka huu kituo hiki kiweze kufanya kazi na maeneo ya Arumeru waweze kupata huduma maji safi na salama. Piga makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais, ipo dhana kwamba baadhi ya maeneo ambapo chanzo cha maji kinapotoa huduma ya maji kupeleka maeneo mengine huwa wanakosa huduma ya maji. Mheshimiwa Rais, umetupa maelekezo Wizara ya Maji, bomba kuu linapopita katika vile vijiji kilomita 12 kulia, 12 kushoto, vyote vinapata huduma ya maji. Nataka niwaambie na nataka nimtoe hofu Mheshimiwa mbunge. Ukisoma Mathayo 7 inasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni hodi nanyi mtafunguliwa. Tumeshawafungulia, tunapeleka maji Oldonyo Sambu kilomita 11 tumeshazilaza, tumeleta milioni 400. Mama umesema kazi endelee. Kazi zote zilizoanzishwa na Mheshimiwa hayati zote tunaziendeleza katika kuhakikisha tunatatua tatizo la maji. Mheshimiwa Rais, nataka niwatie moyo wana Arumeru na wana Arusha. Unaposoma tenzi za rohoni zinasema unapotembea na kuzuru wengine usinipite Mwokozi. Hatutowapita wala hatutowaacha katika kuhakikisha mnapata huduma. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Chekereni oye! Arumeru oye! Hiyo ndio aina ya mawaziri wenu, eh? Vijana wachapa kazi. Kwa hiyo mkisikia tunatumbua, tunatumbua wale ambao wako legelege. Lakini wale ambao wanachapa kazi kama Aweso, kwa nini tutumbue bwana? Tunataka matunda yaonekane kwa wananchi, na matunda yameanza kuonekana kwa wananchi.